Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tunavyofahamu, tupo katika kipindi cha mitihani kwa ajili ya kuwauliza maswali mbalimbali juu ya wanafunzi wetu ambao wamefika hapa katika kambi, ambao wanatokea katika mkoa huu wa Simiyu na mkoa wa Mara. Lakini kabla ya kuanza kuwauliza maswali, basi tunaomba wajitambulishe wanafunzi wetu.
Kwa majina naitwa Juma Masai, natokea tawi la Mwaukoli.
Kwa majina naitwa Ali Hassan, natokea tawi la Mwagoni.
Shukran. Soma tasmia,
Bismillahi, kwa jina la Allah Arrahman, mwingi wa rehema, Rahim, mwingi wa ukarimu.
soma kalima tayyiba.
La ilaha, kuna apasaye kuabudiwa ila Allahu, ila Allah, Muhammadan Rasulullah, Muhammadan Rasulullah, Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah.
Maana ya jina la Allah ni nini?
Ni dhati yenye sifa zote njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Nikusoma bismillahi arrahmani rahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahi Rahmani Rahim.
Kuna faida gani ya kusoma bismillahi kabla ya kuanza kufanya kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada katika kazi.
Je, Mwenyezi Mungu ana sifa ngapi?
Idadi sahihi anajua Mwenyezi Mungu peke yake.
Sifa ngapi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika Qur'an?
104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Arrahmani, mwingi wa rehema, Rahimi, mwingi wa karimu, Almaliki, mfalme na kadhalika.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifiwa kwa kila sifa njema na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima na mwenye uzima wa milele, halali wala hasinzii.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali, mbinguni na ardhini na sehemu nyingine. Qur'ani tukufu inasema Mungu yu pamoja popote pale.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
La, hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu ya dhahiri, lakini yeye huonekana kupitia sifa zake na kudra zake kama sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yoyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mwenyezi Mungu ni muumbaji na si kiumbe na mwana mzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika wala ndugu.
Dalili gani inayokuonyesha ya kuwa Mungu ni mmoja?
Mwenyezi Mungu ni mmoja na wa pekee. Wangekuwa miungu wengi wangeliharibu utaratibu wa dunia. Mmoja angelitaka usiku kuwa mchana na mwingine angelitaka mchana kuwa usiku. Lau kama wangekuwa wengi, ingelazimika kuwa Mwenyezi Mungu ni muhitaji wa kusaidiwa, lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya kusaidiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo nitakuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Basi mahali
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake ni wakina nani?
Naam, wapenzi wake ni wale wanaofuata sheria na utii wake.
Je, sifa yake ya kuongea Mwenyezi Mungu imekwisha baada ya kufariki Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, haijakwisha mbali itaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Naam, anaweza kupokea toba ya wapenzi wake wote.
Dalili gani ikuonyeshayo kuwa Mwenyezi Mungu yupo?
Kila kitu kinadhihirika kuwa kina mtengenezaji wake. Hivyo sisi tunajua ardhi, jua, miti, matunda na kadhalika vinatupa imani kuwa aliyeviumba yupo, naye ni Mwenyezi Mungu. Na dalili ya pili ya shahada watu wa kweli, yaani vitu vingi hukubaliwa kwa kushuhudiwa na watu. Kama watu wengi hawakuona mji wa London, lakini wanakubali kuwa mji wa London upo kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Hivi hivi watu wa kweli ni kama mitume wameshuhudia Mwenyezi Mungu yupo.
Toa ushahidi mkubwa wa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema uduuni astajib lakum, niombeni niombeni nitayakubali maombi yenu. Hii inamaanisha yupo Mwenyezi Mungu anayekubali maombi ya waja wake wa kusaidiwa.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Mwenyezi Mungu anajua sana kila lugha, tunaweza kumuomba katika lugha yoyote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto mchanga anapozaliwa?
Mtoto mchanga achukuliwe kusomewa adhana katika sikio lake la kuume na achukuliwe asomewe iqama katika sikio lake la kushoto.
Muislamu akisikia habari njema anatakiwa kusema nini?
Alhamdulillah, sifa zote njema za Mwenyezi Mungu.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.